Lisemwalo kama halipo lipo njiani ni kupita.
Kwa majina naitwa Nzioka Maingi aka Kalonzo Junior. Mimi nataka kusema hivi. You can't run and at the same time you scratch your anus. Namaanisha aje? Huwezi kuwa opposition na unaenda State House. Na kama wewe ni mtu opposition ulienda State House, ungechukua your sovereign power. Juu ile State House ya Ruto ni yetu. Alafu juu ya munda ni kingi maneno na nduthi. Mimi nataka kusema hivi. Hizi nduthi zenye umeziona hapa, pikipiki zilikuwa zimeendeshwa na watu wa Green Army. Hizo pikipiki zimerudi nini Sitol. Ni ukweli, hiyo ndio maneno yenye iko. Hizo pikipiki zimerudi Sitol. Juu hapa Jacaranda, hii si kiwanja, hii si soko. Sisi wana Jacaranda tumeweka tumbo zetu mbele, maisha yetu tumeweka kwa mgongo. Sisi kila wakati handout, mtu anakuja kufanya biashara yake hapa. Hiyo hatutakubali. Sisi hatutaki propaganda. Sisi tumesimama na wananchi tukawatetea. Sisi si watu wa kutumika. Alafu William Samoei Ruto, mimi nataka kuambia hivi, agenda tuko nayo na agenda ni wewe kwenda nyumbani. Kuna kitu kingine. Serikali ya Kalonzo hatuwezi pea watu nduthi. Hii nduthi unapewa nduthi moja watu 10. Hiyo nduthi inaondoa umaskini ama inaongeza umaskini? Inaongeza. Inaongeza ama inaondoa umaskini? Inaongeza. Bado hiyo nduthi moja inaenda 300 bob. Watu 10 mtapata kila mtu 30 30. Utanunua mboga? Utanunua mboga? Ona. Hiyo ndio kusema hivi. Serikali iko na serikali ya Kalonzo. Sisi tunawapea watu tingatinga roli. Tunawapea watu tingatinga roli. Watu wafanye kazi. Juu roli moja ikinini acha moja. Roli moja inaweza kuletea 40,000 per day. Pikipiki haiwezi fikisha 1,000 na mko watu 10. Hiyo ni umaskini Ruto anaongeza Kenya. Na Ruto hawezi ongoza. Hawezi ongoza Kenya. Ah, acha. Sasa mimi nataka kusema hivi. Ruto anaongeza umaskini Kenya. Ruto alipata aliyo maskini ikiwa chini. Sasa ameongeza imefika 90%.
Bwana una bibi.
Sasa asanteni sana.
Haya.
Bwana mtu akoboyeni bwana.